Tarehe 3 mwezi wa 5 tunazindua hekalu jipya.
Uongozi wa kanisa la Vuka Yordani chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe unakukaribisha kwenye sherehe ya uzinduzi wa hekalu la Vuka Yordani utakaofanyika tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2026. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kuendelea. Sherehe hii itatanguliwa na semina ya siku 2
Tarehe 1 na tarehe 2 ambayo itakuwa ni Ijumaa na Jumamosi, kutakuwa na semina rasmi,
itakayoongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, itakayoanza tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2026. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kuendelea.
na kutoka hapo watu watahudumiwa kipindi labda cha kwanza au saa 7:30, watu ndio watatoka kwenda kula na kunywa, na tukirudi tunaendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kumsifu, na vipawa mbalimbali vitachukua nafasi. Kesho yake pia tarehe 2 tutafanya hivyo hivyo, alafu tarehe 3 ni rasmi kabisa kwa ajili ya kuliweka jengo wakfu kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai.
Kumbuka, hii si ya kukosa.
Yesu, haya ni matendo yako. Yesu, haya ni matendo yako. Haya ni matendo yako, sio kwa nguvu zangu, haya ni matendo yako. Sio kwa nguvu zangu, wala kwa uwezo wangu, haya ni matendo yako. Yeah.
Ndiyo, ni siku 3 za kusherehekea ukuu wa Mungu na kupokea miujiza ya Mungu kwenye uzinduzi wa madhabahu ya kimbingu. Wageni wote wanaotokea mikoani na nje ya nchi watapokelewa kuanzia tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2026.
Na kwa sababu hiyo, kama tulivyosema, tarehe 30 ni siku ambayo tutapokea watu kuanzia saa 8:30 au saa 9 mpaka saa 12 wale wanaotoka maeneo mbalimbali.
Chakula na malazi vitakuwepo kwa siku zote 3 bure kabisa. Njoo na nguo ya kujifunika. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Waimbaji na kwaya mbalimbali zitakuwepo. Vuka Yordani Kwaya pamoja na
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya,
Christopher Mwahangila kutoka jijini Dar es Salaam.
ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu, sio.
Kwa mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Watumishi na watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Mara upatapo tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Yesu, haya ni matendo